Mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyokuambia hapo awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, na anza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Habari Leo kama unavyoona hapo mtazamaji wa Channel 10, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na maadhimisho ya miaka 53 ya muungano wa kihistoria yamefanyika mkoani Dodoma hapo jana. Rais Magufuli aapa kulinda muungano, asema atakayejaribu kuuvunja basi atavunjika yeye. Haya, Kabudi awataka wabunge kutoshinikiza katiba mpya. Lakini pale juu kuna habari nasema kampuni ya Yono yakamata mali za Lugumi. Uhuru ukweli daima linaandika tutaulinda muungano kwa nguvu zote. Hiyo ni kauli yake JPM. Haya, mimi ni muumini wa muungano, kama atajitokeza yoyote kutaka kuuvunja basi atavunjika yeye. Na nukuu hiyo kauli ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. John Pombe Magufuli ameitoa jana mjini Dodoma wakati wa maadhimisho ya miaka 53 ya muungano. Haya, majumba ya kifahari ya Lugumi yakamatwa, Uhuru linaandika. Habari Leo limeandika, Uhuru nao linaandika. Haya, Halima Mdee amwangukia spika Ndugai. Zanzibar Leo lenyewe linaandika tutaulinda muungano, ni kauli ya JPM, aonya wenye nia ya kuuvunja. Haya, uwanja wa Jamhuri wafurika, vikorombwezo vyanogeza sherehe, ndivyo linavyoandika gazeti la Zanzibar Leo. Fikra ya kinifu Mtanzania, Lissu Kabudi watoana jasho dakika 20, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Au ni wanasheria Dr. Hapa ni Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa katiba na sheria, mbobezi kwenye sheria na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu. Soma zaidi ukurasa wa 4. JPM anasema atakayejaribu kuvunja muungano atavunjika yeye. Kuna habari picha hapa mojawapo ya vikorombwezo kama ilivyoandikwa na gazeti la Zanzibar Leo, lakini picha za vikorombwezo vinaonekana hapa kwenye gazeti la Mtanzania. Komando si mchezo. Makomando wa jeshi la JWTZ wakionyesha ujuzi wao wakati wa maadhimisho ya miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma jana. Mojawapo ya picha inaonekana hapa, jamaa anapinda nondo kwa kichwa, tena kichwa chenyewe ni kipara, hakina afro. Kazi kweli kweli. Haya, rai nguvu ya hoja, gazeti mahususi kabisa, uandishi wake wenyewe umeegemea katika nani, mtindo wa makala. Kafu na Lipumba ya kafu Lipumba yawakuta makubwa, Kamanda Sirro awakalia kooni, ya, tef ya laani. Haya, ndani humu ghasia za uchaguzi za inyemelea tena Kenya. Haya, habari nyingine ya wasemaji ni kuhusiana na bajeti ya 2017 2018, wasomi waonya. Sauti ya watu Tanzania daima, Lugumi anaswa. Haya, nyumba zake za kifahari kupigwa mnada. Habari picha ya makomando na vikorombwezo vya miaka 53 ya muungano Dodoma hapo jana. Haya, JPM wasema kulinda muungano ni ngumu kama kulinda ndoa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Aonya atakayejaribu kuuvunja basi atavunjika yeye. Lipumba kutupwa jela kama Bashite, ndivyo linavyoandika gazeti ya Sauti ya Watu Tanzania Daima. Daily News ni kuhusiana na maadhimisho ya miaka 53 ya muungano Dodoma hapa jana. Kile inaandika ni maadhimisho ya kihistoria mkoani Dodoma. Pichani Amiri Jeshi Mkuu Rais John Magufuli akikagua gwaride la heshima wakati wa maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Haya, rais asamehe wafungwa zaidi ya 2000 kwa hisani ya muungano. Lakini kwa mujibu wa taarifa yake kwa umma, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Projest Rwegasira amesema msamaha huo, sikiliza kwa makini, hauwahusu wale waliowapa mimba watoto wa shule za sekondari na msingi, hauwahusu msamaha huo. Lakini pia Waliotenda makosa hayo wakiwa na umri wa miaka 18 ama zaidi. Kwa hiyo hapo ni mkazo kwa wanaofanya vitendo vya namna hiyo. Haya. Kenya yapiga marufuku gesi ya Tanzania, ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News. Ukitaka ufafanuzi kwa undani, pata nakala yako. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Linaandika Simbu asema ana hamu ya kumaliza utawala wa wanariadha wa Kenya katika mbio ndefu. Kauli hiyo ameitoa zikiwa zimesalia miezi mitatu kufanyika kwa mashindano ya dunia ya riadha nchini Uingereza. Simbu hivi karibuni, kama unakumbuka, amerejea akitokea London katika michuano ya mbio ndefu za London, alikoshika nafasi ya 5 na kuibuka na kitita cha dola 10,000 sawa na milioni 20 za Tanzania. Haya, mchakato wa ujenzi uwanja wa kisasa wa michezo mkoani Dodoma uko tayari, ni kauli yake Rais Magufuli jana mkoani Dodoma wakati wa maadhimisho ya miaka 53 ya Muungano. Msa uwanja huo utakuwa maridadi, maridhawa, mzuri kuliko huu wa hapo wa Dar es Salaam, uwanja Taifa. Haya, Jose Mourinho juu kabisa pale, juu juu pale kabisa. Panchito anashusha kidogo. Ehe. Juu juu kabisa pale kwenye neno sport, mkono wako wa kulia unaona picha. Jose Mourinho anakwambia sijali kama wanachukia ama hawapendi kukosolewa, yeye anawapa tu black and white, yeye angalii makunyanzi. Kama unakumbuka Phil Redman aliwahi kumkosoa kwa ajili ya kuachana wachezaji. Kwa hiyo anakwambia hajali kama wanachukia, kama hawapendi watajiju. Haya. Tanzania Daima lenyewe linaandika Yanga bila ngoma, Busu Mwanza, beki katili Mgana, fiti Mbao Football Club. Gerard na Ali watesa Heart Marathon, lakini dash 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 Haji Manara aitingisha TFF. Rais Poti, uchaguzi mkuu TFF kuwaka moto, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Mtanzania lenyewe linaandika Omog anaponogesha pambano la Simba Azam. Haya, sasa twende na kibonzo. Jamaa wanaongea hapa. Jamaa anaanza kumuuliza mwenzake, unaelewa Kiingereza? Jamaa anajibu, kwani wewe unaelewa? Mimi huwa nasema kujibu maswali kunategemea. Unaweza ukajibu swali kwa swali, unaweza ukajibu swali kwa maelezo mafupi, unaweza kujibu swali kwa maelezo marefu. Kwa hiyo jamaa kajibu swali kwa mtindo wa swali. Unaelewa Kiingereza? Na yeye jamaa anamjibu, kwani wewe unaelewa? Muuliza swali anaendelea, naelewa cha kuombea maji. Jamaa anaendelea, ha, basi ukinywa maji nitarudisha kikombe. Haya. Zanzibar Leo, Simba yaiendea Azam Morogoro, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Jang'ombe Boys yaiweka pabaya taifa ya Jang'ombe. Uhuru linaandika Simba yaipa ubingwa Yanga. Haya, ni Man City ama Man United? Huo ni mtanange huo wa dabi. Habari Leo, Simba waipa Azam siku tatu, Serengeti Boys yazidi kunoga. Pale juu Venga akiri msimu umemkalia vibaya. We Venga, msimu gani unakukaliaga vizuri bana, nayo acha kuzingua. We kila siku uko nafasi ya 4 tu unaona umefanya vizuri. Haya, Sport Leo, Barcelona waipa Simba issue faster. Haya, pale juu lakini kuna habari, maneno haya ya Tambwe, I say Yanga wana raha. Mtazamaji wa Channel 10 unaona hii ni Barcelona kwa leo wanaopenda kuita Baka. Hiki ni kifupi, ile Basa ni kifupi cha Barcelona. Kwa hiyo usiite tena Baka, wewe unaita Baka. Hii ni Basa. Haya, Guardiola na Mourinho hapatoshi leo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, Guardiola na Mourinho hapatoshi leo inajirudia tena. Haya, twende gazeti la Bingwa, inaitwa Mchongo. Mchongo gani huo? Yanga yapewa mpango wa mapesa. Haya, Simba ya hapa kufa na Azam. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Jamaa akakunja bonge la nne, si mwingine huyo ni Mourinho Jose huyo. Oya, mind game. Mourinho adai Man City watatinga top 4. Haya, Benzema aitiwa mshahara Arsenal, Liverpool wamtaka Costa wa Bayern. Haya, kuna kibonzo kingine hapa Mwagito. Ehe. Jamaa wameongozana. Sasa hii ndiyo inaitwa haya.
Dada anajibu, na maana kaanza kuulizwa, anaanza yeye na nukuu, sio mimi, anasema mume wangu, yaani hata kwenye matembezi unavaa jezi za urefa. Hey, jamaa anajibu, sheria za soka zinaishi popote, ukisimamishwa na mwanaume tu nakupa redi. Dada deki huyo ndo Mwagito bwana. Sheria za soka zina apply popote. Kwa hiyo bwana huyu Mwagito, hiyo ni kauli yake. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.